Tulisema Mkristo ni nini?
Sio kila anayetenda mema ni Mkristo.
Sie kila anayetenda mema ni Mkristo, bali kila Mkristo hutenda nini? Mema. Unaweza ukatenda jambo fulani zuri, alafu sasa ukajipasisha wewe mwenyewe ukasema mimi ni Mkristo, hata nilimsaidia fulani alikuwa amekwama na nini na nini, si ndio? Hiyo peke yake haitoshi kusema wewe ni Mkristo, kwa sababu Mkristo ni zaidi ya kutenda mema. Lakini jambo lingine,
Sio kila anaenda kanisani ni Mkristo.
amen, mnapata ile sehemu ya kwanza, ile sehemu ya pili mnaiacha kidogo. Sio kila anaenda kanisani ni nini? Ni Mkristo, bali kila Mkristo anaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Unaweza ukawa unakwenda kanisani ibada zote, kama kule nyumbani kuna ibada nyingi sana, ukaenda morning glory, ukaenda evening glory, ukaenda katikati ya wiki kwenye mazoezi ya kwaya, ukaenda kwenye Bible study, ukaenda Jumapili kanisani. Hiyo peke yake haiwezi ukapitisha ya kwamba jamani mimi ni Mkristo naenda kanisani kila wakati. Lakini Mkristo huenda kanisani kila wakati. Tunaona pamoja? Kwa nini nasema hivyo? Tulisoma habari ya yule Msamaria ambaye alikuwa amepita katikati, ametoka Yeriko kwenda Yerusalemu, akapita katika mbuga. Ile mbuga, historia inaonyesha walikuwa wanakaa watu ambao ni wakatili sana. Tunaona pamoja? Wakamkamata yule Msamaria. Walipomkamata yule Msamaria, wakampiga, wakamvua nguo, wakamwacha pale na majeraha. Mtu wa kwanza kupita pale alikuwa ni nani? Alikuwa kuhani. Tunaona pamoja? Kuhani ni kama mchungaji, ni kama mimi napita pale namuona yule sasa, hapa napita pembeni bwana huyu, sijui hata alitoka hapa amekuja kupigiwa hapa, si ndio? Napita pembeni kabisa. Alafu wa pili alipita pale, Mlawi. Asante mama. Mlawi, Walawi ni watu ambao walikuwa wamechaguliwa ni kabila la Lawi katika yale makabila 12 ya Israeli. Lawi lilikuwa kabila mojawapo. Mungu alilitenga ile kabila kwa ajili ya kuhudumu ndani ya madhabahu. Waimbaji walikuwa ni Walawi, wanaokaribisha watu mlangoni walikuwa ni Walawi, walikuwa wanafanya shughuli zote za kanisani walitoka katika kabila la Lawi. Kabila la Lawi lilitengwa kwa ajili ya shughuli za kanisani peke yake. Hata walikuwa hawana urithi. Mungu aliwatenga. Sasa huyu ni Mlawi, anajua mambo ya kiroho sana. Tunaona pamoja? Anajua kwa sababu anashinda hapo kanisani. Akaja pia akamwona yule Msamaria, yule jamaa amepigwa kwa pale chini. Akapita wapi? Akapita pembeni. Ndio maana nakwambia sio kila anayekwenda kanisani ni Mkristo, lakini Mkristo anakwenda kanisani. Hawa jamaa wote walikuwa ni watu wa kanisa, lakini walimwona huyu jamaa amepigwa hapo chini, hakuna ambaye alishughulika kumsaidia. Sasa huyu aliyekuwa anapigwa alikuwa ni mtu gani? Nani anaweza akanipa surprise hapo? Msamaria alipopita, Biblia inasema Msamaria alipopita, akawa anapita Msamaria. Samaria walikuwa ni watu ambao hawatangamani na Wayahudi. Tunaona pamoja? Tupige makofi kwa ajili ya maskari wamerudi kutoka kwenye vita. Nabariki, si ndio? Walabu vita yote inapotokea kuna wanaenda kupigana, kuna ambao tunakaa nyumbani, si ndio? Sasa ukienda airport ukisikia wanasema bana huu wa maaskari wanapita, ujue kweli wanastahili heshima. Usije ukasema na mimi niende mbele mbele pale. Wana heshima yao kwa sababu wana sacrifice, wanatoa maisha yao kwa ajili ya kwetu sisi. Tunaona pamoja? Sasa Msamaria, ili kundi la Wasamaria ambao Wasamaria wenyewe wanajaribu kusema wametoka katika makabila mawili ya Yakobo, lakini kwa wana wa Yusufu.
Kwa sababu Mungu wakati Yakobo anabariki wale watoto 12, maandiko yanasema watoto wa Yusufu wawili hao walichukua pia kabila moja moja. Tunaona pamoja?
Amen.
Na hao Wasamaria wanasema wao wametoka kwenye makabila au kwenye familia ya Yusufu, lakini watu ambao wametengwa, kwa sababu ambao tutaenda kwenda ndani sana sasa hivi, wametengwa. Ndio maana Yesu alikuwa changamana na Wasamaria. Unaona Yesu alikuwa akipita kutoka Uyahudi kwenda Yerusalemu, anapita kando ya Samaria. Tunaona pamoja? Ukipita Samaria ulikuwa unasemekana wewe ni najisi, wewe ukapita pale. Yaani Myahudi atazunguka njia ndefu kutoka Yerusalemu kwenda Uyahudi, kwa sababu Israeli kwa imegawanyika maeneo matatu. Kuna eneo la chini Yerusalemu, kuna eneo la katikati Samaria, alafu kuna sehemu ya juu Yuda. Sasa walikuwa hawapiti huko, wakipita hapa Samaria kwa katikati, wanapita pembeni. Walikuwa ni watu wanaonekana hawajui mambo ya Mungu. Walikuwa wanaabudu milima. Milima ilikuwa inaitwa milima ya Gerazimu, ndio milima ambayo Wayahudi au Wasamaria walikuwa wanaabudu. Hawajui habari ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tunaona pamoja?
Amen.
Walikuwa hawajui. Sasa huyu Msamaria sasa ambaye anaonekana hafai, ndio amekuja na mnyama wake, akamwona kuna mtu hapa chini amefanyaje? Amelala. Yule Msamaria akaenda akamchukua yule mtu, akampakia kwa mnyama wake, akamchukua akampeleka hapa kwenye nyumba ya kulala wageni. Ameshamfunga funga vidonda vidonda vyake na nini, amemweka kwenye nyumba ya kulala wageni. Alafu akasema kwenye nyumba ya kulala wageni, huyu mumhudumie na chochote, alipa dinari 2, tunakumbuka maneno. Ana na chochote atakachotumia, takaporudi hapa nitalipa. Sasa walikuwa wanamwamini kwa sababu inaonekana Msamaria hiyo ndio hoteli alikuwa anafikia anaposafiri, ndio maana walimwamini. Akasema nikija nikikuta kuna deni yoyote nitasaidia. Makofi kwa maskari wetu. Inapendeza, hata ukipiga makofi najisikia raha, si ndio? Japo hatuna taarifa za huko nini kinachoendelea, lakini tunaamini wamemshughulikia adui. Tunakwenda pamoja.
Amen.
Amen. Sasa huyu Msamaria akasema hayo. Sasa Yesu anamuuliza yule jamaa, katika hao watu yupi ni jirani yako? Sasa nataka niongeze kitu kingine juu yake hapo. Sema mchungaji, ongeza. Yule aliyekuwa amepigwa alikuwa ni Myahudi. Amepita Myahudi wa kwanza kuhani, hajamsaidia. Amepita Mlawi wa pili Myahudi, hajamsaidia. Amepita mtu wa tatu ambaye si nani? Si Myahudi, amemsaidia. Ndio maana watafiti wa mambo wanasema unapokuwa katika shida, ile shida imeng'ang'ana, mara nyingi anayekusaidia sio mtu wako wa karibu. Ukikuwa umekwama kabisa, anayekuja kukutoa pale ni mtu ambaye hata huwezi ukamtegemea, na alikuwa yuko kwenye seko yako, na anakuja kukuvusha pale. Na Mungu amefanya hivyo makusudi ili tuweze kuheshimiana. Mwambie jirani yako ili tuweze kuheshimiana. Kwa sababu hujui, na watu ambao ni wajanja kama sisi tunaongea vizuri na watu wote, kwa sababu hujui Mungu atakuchomolea wapi. Ukiwa unaongea vizuri na watu wote, unajipa nafasi nzuri ya kupata msaada pale ambapo msaada unahitajika. Tunakwenda pamoja. Sasa leo tunaingia sehemu ya pili, tabia ya Mkristo, sehemu ya pili. Kusoma Biblia haikufanyi kuwa Mkristo, bali Mkristo husoma Biblia. Tunakwenda pamoja?
Amen.
Ningekuwa naona watu wanaandika ningebarikiwa zaidi, lakini kwa leo tuende hivyo hivyo. Au wengine mnaandika kwenye simu. Kusoma Biblia, mwambie jirani yako kusoma Biblia Haikufanyi kuwa Mkristo, bali Mkristo husoma Biblia. Takuja kuchambua hizo pointi. Moja pili ambayo tutazungumza leo. Kuomba sana haikufanyi kuwa Mkristo, ila Mkristo huomba sana. Tutakwenda hapa tu tunaanza kutoa muhtasari, si ndio?
Ndio.
Kujitoa hakukufanyi kuwa Mkristo, ila Mkristo kujitoa. Mwambie jirani yako, tulianza wiki iliyopita na leo tunaendelea. Je, wewe ni Mkristo? Sasa tuende kwenye point namba 1. Kwa sababu bila kufanyi kwa Mkristo bali Mkristo kusoma Biblia. Tuweke mistari pale Derek. Mathayo 7:24-27, tusome kwa pamoja. Amen. Sasa katika hii habari tuliyosoma hapa, siri iko wapi? Mtu mmoja atusaidie. Tuko kwenye Bible study ya ana kwa ana sasa, si ndio? Siri iko wapi? Mtu mmoja. Kumbuka anasema kusoma Biblia hakukufanyi kuwa Mkristo, bali Mkristo kusoma Biblia. Siri iko pale kwenye kuyafanya. Sawa pamoja?
Amen.
Unaweza ukasoma Biblia kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, ukaendelea asubuhi mpaka asubuhi, lakini kama neno unalolisoma hauliingizi katika vitendo. Yakobo anasema tazama, mtu anatazama sura yake, alafu akitoka hapo anasahau jinsi alivyo. Tunaona pamoja?
Amen.
Unaweza ukasoma Biblia sana, lakini mahali Biblia ita make sense kwako ni pale unaposoma neno na unaliingiza kwenye nini? Kwenye vitendo. Hapo ndio utamu wa Biblia ulipo. Ukitaka kumwona Mungu hivi kama mimi tunavyoonana hivi, japo kwa Mungu haonekanaji hivi kama tunavyoonana, lakini ukitaka kumwona Mungu kwa karibu sana, lazima uhakikishe ya kwamba polisi ameshahudumiwa huyo.
Wako hapo.
Yeah, basi ngoma niongee nao. Unaweza ukawa unasoma Biblia kwa kila namna ambayo unaweza kusoma. Tunaona pamoja?
Amen.
Lakini mpaka utakapoingiza Biblia kwenye vitendo ndipo utakapomwona Mungu katika eneo hilo. Lazima. Na ndio maana watu wanafika mahali wanasema hivi, Mungu kweli yupo? Wanauliza hilo swali. Ama watu wote tukiwa kwenye chumba ukamkamata moja moja, baadaye niambie una hakika Mungu yupo? Utapata majibu ya ajabu sana. Mimi nakwambia, mimi sisemi lolote bwana, mimi sisemi lolote. Kwa nini mtu anaweza kusema lolote? Kwa sababu mtu anakuwa haexperience nguvu za Mungu katika maisha yake, kwa sababu unapolisoma neno la Mungu hauliingizi katika vitendo. Neno la Mungu linanoga unapoliingiza katika vitendo. Tunaona pamoja?
Amen.
Neno la Mungu linanoga unapoliingiza wapi?
Kwenye vitendo.
Kwenye vitendo. Sasa anasema kila asikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Lakini ukipita na maneno yako kwa sababu na mimi ni mwanadamu tu bwana, na hata Mungu anajua mimi ni mtu mnyonge, siwezi nikavumilia. Umepoteza mark. Kuna watu wengine wanahalalisha hata na mimi pia ni mwanadamu. Tukienda kwa sentensi namna hiyo, Stefano anakushtaki mbele za Mungu. Stefano alikuwa mwanadamu kama mimi na nani na wewe. Anapigwa mawe, ama Baba wasamee, hawajui wafanyalo. Wewe ukisema vibaya tu unahama na kanisa. Hata hujatukanwa, haujapigwa, haujafanyaje, na aliyekusema hata mwenyewe hujaenda kumuuliza kweli ulisema, lakini nasema nimesikia kwa mtu na yule aliyeniambia huwa namwamini. Jamani, Biblia ni kweli nasema njia kwenda mbinguni ni nyembamba, si ndio? Lakini in fact haipaswi kuwa nyembamba, kwa sababu kama ukisikia kitu tunauliza tu moja kwa moja, si ndio? Ukiamua kunyamaza unaamua kunyamaza, ukiamua kuuliza unauliza. Tunaona pamoja. Lakini ukiwa una mazoea au huna kiu ya kulisoma neno na kuliingiza katika vitendo, huna ile kiu. Maana kiu ndio kitu kubwa sana. Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Yaani kale ka kiu uwe nako tu, jamani, najitahidi niwe hivi lakini nashindwa, mniombee jamani. Unaona hiyo? Unamuelewa kwa sababu hata anajitahidi, nashindwa, mniombee, si ndio? Wewe ni mtu mzuri sana. Kwa sababu anasema anajitahidi, anahitaji maombi, si ndio? Point namba 2. Hapo nimekuonesha unaweza ukawa unasoma neno la Mungu, lakini kama uliingizi katika vitendo haisaidii kitu. Ndio maana Biblia inasema iweni watendaji wa neno. Kama pamoja, iweni watendaji wa neno. Lakini ukisoma tu alafu huna mzigo wa kuliingiza katika vitendo, utapata shida sana kugraduate katika hilo eneo. Lazima uingize katika vitendo. Pointi ya pili inasemaje? Tusome kwa pamoja.
Kuomba sana hakufanyi kuwa Mkristo, ila kuomba sana.
Kuomba sana, unaweza ukaomba, unaomba, unaomba, hiyo peke yake haitoshi. Sababu jamani, mimi ni Mkristo, naomba sana. Ukienda kwenye kanisa la Wakorinto, zote barua mbili ambazo Mtume Paulo ameandika kwa Wakorinto, Wakorinto walikuwa ni waombaji. Mwambie jirani yako ni waombaji wa Korinto. Hawakuwa kama tu labda mimi na wewe. Yaani Wakorinto walikuwa wanaomba mpaka wanafanya mashindano ya kuomba. Nani anaomba zaidi? Nani ana karama nyingi zaidi? Yaani walikuwa wanapangana, jamani, sasa ni mashindano ya kuomba. Anza wewe au nianze mimi? Anza wewe. Kama zamani tulikuwa tunacheza danadana. Nani amecheza danadana hapa? Naona bwana Godlize alikuwa ni mkala wa danadana, amekumbuka. Danadana mkiwa mmejipanga, nani anaanza? Unapewa mpira hapo. Unaanza kucheza tu na hapa. Cheza na hapa. Yaani unaweza ukakaa mtu mwingine anapiga danadana, mtu anaenda dukani anarudi, bado yuko pale. Mnamsubiri tu na kumwombea tu mpira udondoke chini. Kuna wengine hata tulikuwa tukiwaombea, kama ndugu mmoja anaitwa Halidi, ulikuwa hata ukimwombea isaidii kitu. Mpira hapo udondoke mpaka afike baada ya haya basi niwaachie na wengine, anaupigia hapo chini. Anapiga 1000 kwenda mbele. Bwana Godlize alikuwa anapiga ngapi? Mayunga ambia mpaka umeanguka na ukavunjika mikono ni 100 tu ulikuwa unaishia. Ndugu yangu Toti ngapi? Wewe ulikuwa unashabikia tu. Eric.
Mimi napiga mpaka watu wananiomba mpira.
Kwanza kigugumizi cha Eric tu kimetutia wasiwasi. Kigugumizi chako hicho ndio kimetutia wasiwasi.
Dada kule kuna ule dada wanatumaga ile clip yake, anapiga kichwa, anapiga bega, anapiga kifua, yaani anapiga nani mwanadada amefunga kanga, anacheza anapiga dada sana. Wakama mwana ile clip ya yule mwanadada. Amen. Priska alikuwa anapiga ngapi? Kwa sababu ni mchezaji. Priska anaishia 100. Nani mwingine anapiga zaidi ya 100 hapo ampiku Priska? Mama Shanga labda hizi zako.
Nishapita juu ya kamba tu.
Juu ya kamba. Juu ya kamba. Kumbe kuna mwana scout hapa. Kwa hiyo wapendwa, unaweza ukawa unaomba sana, lakini kuomba sana peke yake haitoshi kufanya wewe ni Mkristo. Yakobo 4:1-3. Yakobo 4:1-3. 1 2 3. Tusome kwa pamoja. Naona hapa Biblia inasema tunaomba wala hatupati. Unaweza ukawa ni mwombaji, lakini hiyo peke yake haikufanyi kupiga kifua wewe ni Mkristo. Biblia inasema mnaomba wala mpati, kwa sababu mnaomba nini? Vibaya. Nikwambie, ukiomba inavyotakiwa, hakuna siku Mungu anashindwa kujibu maombi. Nikwambie tu, na hata wewe mwenyewe lile ombi lako nalo liomba, wewe kaa tu kitako alafu liangalie wewe mwenyewe ulichunguze, utaona lina hila ndani yake. Japo kwa utajaribu kulielezea, mimi sina nia mbaya, unaona? Lakini wewe mwenyewe ukilifanyia assessment lile ombi, unajua unataka kumtumia salamu mtu, si ndio? Na hapo utajaribu kuelezea, unajua mimi sina jambo lolote naomba, yani mimi nataka tu nipate kitu fulani, unaona hivi. Lakini unajua kabisa, yani ukikaa mwenyewe unajua at the back of your mind, unajua hiki kitu nikipata hapa nitapata shida sana. Na hii utaona zaidi kwa waimbaji. Kidogo akiimba anaanza kutunga wimbo, niliteswa sana. Akitoa singo yake moja sasa ameuzauza kidogo, si ndio? Sasa kusikia wimbo anaotoa kwanza, nilikataliwa huku, kama Abiudi Mshole anasema mimi na mke wangu cheupe tukafukuzwa huku tukaenda huku yaani sasa bila imagine kama wewe ndio ulimuondoa nyumbani kwako hapo anakuimba hivyo. Huo wimbo tunaona utakuwa kwa muda mrefu. Yaani kila ukiona huo wimbo sio kila tunashangilia, lakini unajua ili ni bomu langu hili. Waimbaji utawaona kabisa, unajua huyu kumbe hata alipokuwa anaomba, kumbe alikuwa anaomba akiwa na bifu moyoni, si ndio? Na unaona anaweza akatoa singo moja, akija kutoa kanda nyingine haipati mnunuzi hata moja. Ndio kanda ya kwanza ilikuwa nzuri sana, watu walibarikiwa. Ya pili, kwanza unakuta hata wapigaji vyombo wako wameshamkimbia. Ndio ile moja tu ya kutoa ushuhuda wako. Lakini ukishatoa ushuhuda wako unakuwa umeharibu kazi yako nini yote. Ni kweli jamaa alikuwa anaomba, na Mungu anapotenda kama muujiza au kama muujiza ulikuja kwa namna fulani, lakini utamuona kwenye uimbaji atasema kile kilichokuwa kimejaza nini moyo wake. Lakini narudia kusema maneno haya, ukiomba inavyotakiwa Mungu anajibu. Omba inavyotakiwa. Biblia au Mungu anaposema tuombe na tutapewa, Kidogo kuomba inavyotakiwa, na ukiomba inavyotakiwa hakuna kisiki kitakachosimama mbele yako hata siku moja. Hakuna kisiki. Nasikia mtu anakuambia tu nafukuzwa na paka usiku. Kweli mwombaji paka atakufukuza ukimbie, hata kama sio kwenye ndoto, hata tu kama hivi ana kwa ana. Yaani paka atakufukuza ukimbie. Unamchorea mstari mapaka wote wa kutumwa, mpaka wenu ni mwisho wa mlango huu. Unachora mstari mara moja tu basi. Aweza akaleta ndoto, aweza akaleta dini, aweza akaleta nyoka, aweza akaleta shida yoyote. Mtu mmoja alikuwa ananipigia simu, anambia mchungaji, yani ni kama yani nimeotea mtu ambaye alikuwa anilete na gari kwenye kongamano kama amenikatalia vile. Kwa hiyo naona mimi sasa ndio basi tena sitakuja. Sasa nikamwambia sasa utakuja, Mungu anataka uje na ndege. Wewe ulikuwa unafikiria gari, unaona hiyo? Mungu anataka uje na ndege. Kwa nini usipeleke mawazo yako kwenye ndege? Wewe sema mchungaji, Bwana namwamini Mungu kwa ndege na dola 300 nimepungukiwa kama dola 50. Hebu tumwamini Mungu kwa maombi ataniletea dola 50. Ndio maombi tunataka hayo, si ndio? Yaani yule nilikuwa nataka kuja naye, yani nimeotea kwamba amenikatalia, kwa naona mimi sitakuja, hata sithubutu kumuuliza tena. Yaani Mungu alishaniambia ahead of time. Nikamwambia wewe ni wa ndege. Shida yako wewe uliweka mawazo kwenye gari. Ndio sasa akafungua, hata ni kweli. Yaani naona kama mchungaji unachozungumza ni kweli. Kwa hiyo tukimwona hapa, mkiona mtu anashuhudia nilikuwa nategemea kuja na gari, nimekuja na ndege. Sasa nyinyi mnajua kwamba nimeshawapa hiyo hadithi. Yaani mkisikia hivyo mkicheka, wao watajua mnacheka ushuhuda wake ni mzuri, si ndio? Lakini nyinyi mtajua huyu ndio yule ambaye mchungaji alifanyaje? Alimsema. Maombi. Pointi ya tatu na ya mwisho kwa siku ya leo. Pointi ya tatu na mwisho kwa siku ya leo. Kujitoa hakufanyi kwa Mkristo, ila Mkristo hujitoa. Kujitoa sio kipengele pekee cha wewe kupiga kifua mitaani na kusema wewe ni Mkristo. Lakini Mkristo ana desturi ya kujitoa. Sawa pamoja? Sasa tuweke mistari hapo. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu baadaye tutakwenda kusoma sehemu nyingine. 1 2 3.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akitoa sadaka kila wiki na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi, kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, Kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Amen. Tutaishia hapo alafu tutaangalia mistari inayokuja. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa. Kornelio alikuwa nani? Mtu wa mataifa. Mtu wa mataifa ni kama Msamaria, unaona hiyo? Hawa walikuwa watangamani na Wayahudi. Na Bwana alikuwa anafanya matendo mema, anatoa sadaka na kuomba. Lakini alikuwa muombi Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tunaona pamoja? Huyu ni mtu wa mataifa. Hata ukimweleza mambo ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo hakuelewi unazungumza kitu gani. Lakini alikuwa anajitoa. Tunaona pamoja? Hamwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini anajitoa. Sasa katika kujitoa kule, Akasikia kutoka mbinguni. Akasema, huyu jamaa pamoja na kwamba aliamini mimi, lakini amekuwa akisaidia watu. Yaani sadaka zake alikuwa anasaidia watu. Mtu akikosa karo anakwenda kwa Kornelio, bwana kijana wangu amekuwa makaro. Kornelio kazi yake anafanyaje? Anatoa. Lakini alitoa mpaka Mungu akasema nikimpata huyu jamaa kwenye kazi yangu ataisapoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu naye anaangalia wapi pa kuchukua. Unaona hivi? Ndio maana alikwenda kwa Zakayo. Na vile Yesu alifanya makosa kwenda kwa Zakayo, mtoza ushuru mkubwa yule. Lakini angalia kitu Zakayo alichofanya. Anaweza akatusaidia hapo. Zakayo alifanyaje? Mmoja atusaidie. Zakayo alipotembea na Yesu alijishusha sande moja, lingine amen, alikaribisha. Akasema atatoa hata nne ya vitu vyote alivyochukua. Kama mchukua kitu mara moja atalipa mara nne, si ndio? Bwana hela sana. Jambo lingine alilofanya Zakayo, hamna kumbuka tu alikuwa mfupi basi, si ndio? Jambo lingine Zakayo, Yesu alijua kwamba huyu jamaa kama alivyomuona Paulo, akasema nikipata Paulo anauaua watu huyu, akija kwa hii side nyingine atafanya kwa nguvu sana, si ndio? Yaani Yesu anakuangalia, akikuona uko machachari machachari, ndio maana unaona machachari wanaokokaga kirahisi sana. Watu wana pole sana. Yaani wakakaa hapo hapo mahali pamoja kwa muda mrefu. Lakini wale machachari machachari ndio sikia mtu anasema huyu jamaa alikuwa mtu hatari sana enzi zake. Unaona hii? Amekuja kwenda kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anajua huyu akija upande huu. Lakini akikusikia Yesu anasema, mimi hata siongeagi na watu bwana. Yesu sasa wewe nitampeleka wapi? Hata ukija huku lazima ushuhudie. Sasa mimi huwa nakuwa pembeni tu bwana, mimi siongeagi kabisa bwana, niko mtulivu, si ndio? Hiyo utajichelewesha kuokoka. Mwambie jirani yako unajichelewesha. Yaani lazima uonekane tu unapita kama Petro unaongea ongea tu, si ndio? Nini kinaendelea hapa jamani? Vipi mambo na nini na nini? Yaani uwe sharp wa kuingia ingia kila mahali. Yesu sasa huyu nikimpata huyu injili itakwenda mbali. Sasa wala niko wapi? Nimeshapotea. Nimekwenda kwa Zakayo, nimekwenda kwa Paulo. Sasa tunarudi kwa Zakayo, si ndio? Sasa Zakayo Yesu alipoona huyu jamaa nikimpata nitapata watu wa kusupport injili. Alipokwenda nyumbani kwake aliita watoza ushuru wote. Unajua maana mtoza ushuru? Yaani wale ni watu wenye pesa. Mmoja na watu wenye pesa. Ndio maana Zakayo mimi nilemchukulia kwa dhuluma nitamlipa mara 4 zaidi. Alikuwa na pesa ndani, si ndio? Sasa na akaleta watoza ushuru wote kabisa. Wakaja pale kwenye karamu. Na Yesu alikuwa mjanja sana. Hata kuzungumza mambo yao sana. Kwa sababu alikuwa anataka watu wa kusupport huduma, si ndio? Jamaa akasema tu bwana tutatoa hata sehemu ya 4 tutafanya hivi. Yesu yuko tu pale na alishinda. Yesu ni mara chache sana kukuta Yesu ameshinda mahali muda mrefu. Lakini kwa Zakayo akasema leo nitashinda nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo mtoza ushuru ambaye alikuwa fai, ni watu ambao walikuwa ni hawapendi kabisa katika taifa, lakini Yesu akasema leo ta spend time hapa. Na yule jamaa alileta watoza ushuru wote. Tunakwenda pamoja. Ukimpata Bill Gates kwenye kanisa, unaona vile atakuletea watu gani? Atakuletea matajiri wenzake. Unaona hiyo? Kwa hiyo ndio wanaomzunguka. Hapo lazima ujue, utamwona jamaa wa Google, utamwona hapo, utamwona jamaa wa Facebook, utamwona hapo, utamwona jamaa wa Amazon, utamwona hapo. Yaani wale majazi yote yatakuwepo pale.
Watu wamekuja pale nyumbani, chakula moto moto.
Hao ndio wanamzunguka. Majuzi kama mwaka juzi hivyo walisema wanataka wakifa wao wanaacha mali zao nyuma. Nani alisikia hiyo taarifa? Walisema wanataka kutoa mali zao zote, kina Warren Buffett kina nani, kwamba wanataka kuandika wakifa mali zao zote zinaenda kusaidia jamii, asilimia kubwa ya hela yao. Nyuzi ni amsomaji jamani, au msikilizaji? Nani alisikia? Wewe ulisikia? Angalau basi amenyonga mkono.
Yaani anasema mimi nikiondoka nataka kiasi hiki kiende kasaidie watu wana mapesa. Utajiri wa Bill Gates niliwaambia siku ile hapa kanisani, wanasema utajiri wake kila siku akila dola milioni 1 anakula kwa siku 249 hela yake. Kila siku ale milioni 1, milioni 1. Sasa achana na mtu wa Amazon. Amazon ye anakwenda mbali zaidi. Yeye labda atakula milioni 1 na kitu kwa siku. Unaona hiyo? Na ni miaka 250 amalize utajiri wake. Tunakwenda pamoja. Sasa ukiwa unabisha, piga ukiwa na milioni 94, bilioni 94, calculate, alafu utaona kila siku utakula shilingi ngapi. Bilioni 90 na ngapi? 94. Kujitoa sio garantia kwamba wewe unamjua Mungu. Lakini mtu anamjua Mungu lazima anatoa. Kornelio alikuwa hajui chochote, lakini alikuwa anatoa. Sasa kitendo cha kutoa ndicho kilimleta kwa Yesu. Tunaona pamoja? Sasa tusome mistari mingine, tuwekele mistari mingine. Sasa Kornelio ameshatuma mtu kwenda kumwita Petro, si ndio? Petro amekuja pale kwa Kornelio sasa. Sasa hapo ndiko Kornelio sasa anakuja kumjua Yesu. Before alikuwa mjui Yesu. Tusome.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Na wale waliotahiriwa, walioamini, wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiliwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, Ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Umeelewa nilichokuwa nazungumza? Sasa hapo ndo Kornelio sasa anakuwa Mkristo. Lakini alikuwa anafanya nini? Alikuwa anajitoa mali zake, muda wake na kila kitu chake, lakini alikuwa sio nani? Sio Mkristo. Sasa Petro anapokwenda kwa Kornelio, anapoongea naye anasema, jamani, sasa kwa nini tusimbatize huyu hao watu wamejazwa na Roho Mtakatifu na maji ya kwamba, kwa nini tuwabatize hao watu? Sasa ndo anaingia kwenye agano la Ukristo. Lakini mtu alikuwa anafanyaje? Alikuwa anajitoa siku zote. Wapendwa, unaweza ukawa unajitoa, lakini ile peke yake hauwezi ukasema ya kwamba mimi ni Mkristo. Kuna procedure za kuwa Mkristo. Cha kwanza, procedure ya kuwa Mkristo, vitendo, kusamehe. Mwingine, cha kwanza, ukishalisikia ni neno, si ndio? Na ukajisikilizia moyoni mwako, ukajitambua mimi ni mwenye dhambi, si ndio? Kuna wengine hawajitambui ni wenye dhambi. Unajitambua ni mwenye dhambi. Ukishajitambua mwenye dhambi, unasema sasa nahitaji mkombozi, si ndio? Sasa unamhitaji mkombozi, unakuja mbele kama sasa hivi. Sasa jamani, mimi nilikuwa napambana na dunia sana, unaona hiyo? Na hata nilikuwa nikiomba siombi vizuri kwa sababu dunia ilikuwa imenishika, si ndio? Unasema sasa nakuja, naamua kwa hiari yangu kupokea Yesu ni hiari, na lazima Biblia inasema uamini kwa moyo, ukiri kwa nini? Kwa mdomo. Usiseme mimi nimeokoka moyoni moyoni. Hakuna kanuni kama hiyo. Unaamini moyoni, unakiri wapi? Mdomoni. Tunakuongoza, mimi fulani, mimi fulani, siku ya leo nimeamua kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa mambo ya kale yamepita, yamekuwa mapya na nini na nini, si ndio? Tunakuongoza sala hapo, alafu tunakupiga makofi pa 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 pa, Bwana fulani ameingia kwenye, si ndio jamani? Sasa ndio tukikuona huko unafanya kitu ambacho hakistahili, bwana wewe tuliokoka bwana, ndio tunakuwa na ujasiri wa kukusemesha. Kama mimi leo ukinikuta labda napata vinywaji vya aina fulani, si ndio?
Sasa mchungaji, vipi tena? Japo kwa naona unapata hicho kinywaji, lakini utanishangaa mimi. Mchungaji vipi tena? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu mimi nimetangaza, si ndio jamani? Kwamba jamani mimi ni mtu wa namna hii.
Si ndio?
Sasa mimi mtanishangaa, lakini japokuwa na wewe unafanya hicho kitu, si ndio?
Tunapoongoza sala hapo, alafu wapigia makofi pa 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 pa, bwana fulani ameingia kwenye hiki, si ndio?
Lakini mimi utanishangaa na utakuwa right. Kwa sababu mimi nimeseti line fulani, si ndio? Na kila mtu anaseti ile line kwa wakati wake. Sio kwamba watu wote tunaseti siku moja. Kuna mwingine amepangiwa kwenda shambani dakika ya mwishoni kabisa. Nakumbuka habari ya dinari yule mkulima. Kuna watu waliitwa asubuhi, kuna watu waliitwa mchana, kuna watu wengine waliitwa usiku kama yule mwizi pale msalabani. Unaona hiyo? Yaani dakika mwishoni kabisa hajateseka kwa ajili ya Yesu, alafu anasema tu Baba nikumbuke. Yesu anamwambia nitakukumbuka. Kila mtu ana siku yake, ana tarehe yake, ana mwezi wake ambao Mungu amemkusudia. Cha muhimu, toa moyo wako unasikia maneno ya Mungu kila siku, si ndio? Siache kusikia maneno ya Mungu labda kwa vile unasahau katika eneo fulani. Hapana, endelea kupokea maneno ya Mungu. Kuna siku utafanya uamuzi ambao utakuwa ni mzuri. Lakini niulize, je, kuna mtu leo ambaye moyo wake uko tayari kufanya uamuzi? Tumongoze sala ya toba. Kwa sababu inawezekana mwingine siku yake ni leo, wewe si ya kwako sio leo. Kwa hiyo yule wa leo wewe mwache iwe ya kwake ni leo, si ndio? Kuna mtu yeyote ambaye anasema jamani, mimi nakwenda kwenda, lakini hata mambo ya Mungu yenyewe sielewi, labda niombewe tu leo. Ndio kazi yetu. Kuna mtu namna hiyo anasema leo nataka kuanza, ili tukikuona kesho kesho kutwa tunafanya jambo ambalo sio la kawaida, tuwe na ujasiri wa kukuuliza. Au bwana mchungaji Momanyi? Tuweze kukuuliza, lakini vinginevyo hatuwezi kukuuliza. Karibu kama kuna mtu. Amen. Basi nimkaribishe mchungaji Momanyi aitishe sadaka, alafu baadaye nitarudi hapa kwa ajili ya kuwaombea wale watu wametoa shukrani pekee.